Yule akida ambayo mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Elisha akaenda akatoa unabii kwa nchi ya Samaria. Bwana asifiwe sana. Wakati Samaria unga ulikuwa unauzwa ghali, wakati Samaria vitu vilikuwa vimepanda, Elisha akaenda akatoa unabii. Wakati watu wanateseka, mtumishi wa Mungu akaenda akatoa unabii na akasema, kesho panapo wakati huu kipimo fulani kitauzwa kwa shekeli la mboni kwa Samaria. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja tu nitolee unabii mtu aliyeteseka siku nyingi, aliyesumbuka siku nyingi, aliyehangaika siku nyingi, bila kujua atafanikiwa namna gani, bila kujua atapona namna gani. Mungu anasema utapona leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Elisha alitoa unabii. Maandiko yanasema alipotoa unabii na akasema itakuwa namna hii, na mimi pia nimekuja mchana wa leo nitoe unabii ya kwamba utapona, ya kwamba utafunguliwa, ya kwamba utakuwa huru, ya kwamba utakuwa umeona uzuri wa Mungu, ya kwamba utaona ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kazi za watumishi wa Mungu ni kutoa unabii. Kazi za watu wa Mungu ni kutoa unabii. Akwambie kwamba hiki kitakuwa namna hii, akwambie huu mguu utapona, akwambie haya masikio yatapona. Na mimi nimekuja kutoa unabii leo, nikwambie kwamba hali yako hata kama unaiona ngumu, hiyo hali sasa itakuwa rahisi na utapona na utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama unaona maisha yamekuendea ndivyo sivyo, kuanzia leo utayaona kwa yameenda vizuri katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba naye Elisha akasema ya kwamba kuanzia leo itakuwa namna hii, na mimi nimesimama kama Emmanuel nikwambia ya kwamba hali yako ya maisha itabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Waliona hali ikiwa ngumu, itakuwa rahisi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakuondolea maisha magumu, Mungu atakuondolea maisha ya kung'ang'ana, ataleta maisha mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona tu meza ikiandaliwa mbele ya maadui zako waliokuchekelea. Kuna meza ambayo inaandaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna baraka ambazo zinaandaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna milango ambayo inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mageti ambayo zinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna njia zinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui aliyekamata upanga utamkata mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Mungu atoe kila vizuizi kwenye njia zenu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aondoe magogo, aondoe vizingiti ambavyo huwezi ukapita. Elisha alitoa unabii, mimi ninakutolea unabii na kuambia kuanzia leo maisha yako hayatakuwa vile yalivyo, maisha yako hayatakuwa vile yalivyo, hautabakia vile ulivyo. Asiwe sana. Bwana asifiwe sana. Elisha akasema itakuwa namna hii, lakini kuna mfalme ambaye alikataa maneno ya Elisha na akasema kama kungefunguka juu basi ingekuwa hivyo. Lakini mimi ninasema hata kama kunaye ambaye anapinga kufanikiwa kwako, asilione jua ufanikiwe, asilione jua ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu anasema upone, kuna mtu mwingine anasema hutapona. Nimekuja kusema huyo mfalme wa kiuchawi, mfalme wa kiuganga amalizwe, amalizwe, amalizwe kwa jina la Yesu Kristo. Anayepinga kupona kwa watoto wako, anayepinga masomo ya watoto wako, anayepinga kazi za watoto wako, anayesema hutapata kazi, nimekuja niseme ya kwamba utapokea kazi. Nimekuja niseme ya kwamba utabarikiwa. Ninasema kwamba utainuka. Ninasema kwamba utafunguliwa. Wanasema haitawezekana, nimekuja niseme itawezekana. Ninasema itawezekana. Ninasema itawezekana. Wanasema haiwezekani, ninasema itawezekana. Hiyo itawezekana. Hiyo itawezekana.
Wanaosema utapona, nasema utapona kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema hiyo ndoa itarudi, itarudi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema kazi haitapatikana, itapatikana. Bwana asifiwe sana. Elisha akatoa unabii na akasema ya kwamba huu ndio unabii ambao ninawapatia, ya kwamba maisha yenu haitakuwa vile ilivyo, ya kwamba maisha yenu hayatakuwa vile yalivyo. Wanaopinga kufanikiwa, wanaopinga kubarikiwa, natangaza kubarikiwa, natangaza miujiza, natangaza amani, natangaza uzima, natangaza kazi, natangaza pesa, natangaza pesa. Pesa ziwe nyingi kwa maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Vile ambavyo umegusa mkono wangu huu, maisha yako kuanzia leo yabadilike milele. Maisha yako kuanzia leo yabadilike milele. Vile ambavyo umegusa mkono huu, maisha yenu yabarikiwe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Elisha alitoa unabii kwa watu na akasema itakuwa namna hii, na mimi natangaza kuanzia leo baraka zipatikane kwenye maisha yenu, miujiza ipatikane kwenye maisha yenu, maisha yenu yabadilike kwa jina la Yesu Kristo, milango ya kazi ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo vile ambavyo unapanda hii mbegu, kuanzia leo Mungu na abariki maisha yako, Mungu na abariki maisha yako, Mungu na ainue kazi zako, Mungu na akutajirishe. Viwango vya juu na tabiri, viwango vya juu na tabiri, uzima ninatabiri, amani ninatabiri, kupona ninatabiri, kufunguliwa ninatabiri kwa jina la Yesu Kristo. Elisha akatoa unabii, wengine wakasema huyu mtu ni kama anaongea tu. Ninarekebisha hali ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninarekebisha hali ya maisha yako vile tu ambavyo umetembea kwa kuja kwa madhabahu haya. Pokea roho ya kutajirika na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Enda ushangaze wengine nyumbani kwenu katika jina la Yesu Kristo. Ukirudi kwenye miji yenu, Mungu na ashangaze wengine katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani kwenye maisha yako, pokea baraka kwenye maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakutolea unabii, mikono yako isiwe vile ambavyo iko kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu atengeneze baraka ambazo hakuna mwingine ambaye ataziona, ni wewe peke yako katika jina la Yesu Kristo. Wanaowinda maisha yenu, wanaowinda baraka zenu, ninatabiri kuanzia leo wakose kuona jua mpaka mubarikiwe, wakose kuona jua mpaka mfanikiwe. Aliyesema watoto wako hawatafanya mitihani, wakose kuona jua katika jina la Yesu Kristo. Wanaokuroga usiku hulali, kuanzia leo, kuanzia leo ninatabiri upone hiyo hali, ninatabiri ufunguliwe hiyo hali, ninatabiri upone kuanzia leo. Elisha alitoa unabii na akasema nchi hii itakuwa namna hii. Ninatoa unabii nikwambie, maisha yako ndugu yangu hayatakaa vile yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Maisha yenu hayatabakia vile yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Wanaosema utafanikiwa, nimekuja kusema utafanikiwa. Wanaosema utabarikiwa, anayezuia maendeleo yako apoteze macho kwa jina la Yesu Kristo. Anayezuia nyumba yako,